Mapenzi inaonekana ni kitu ambacho kinamtesa sana Harmonize. Inafika stage mpaka anatamani mapenzi ya watu, kwamba ana pesa. Najua wakati hana haya maisha ambayo yuko nayo sasa, alikuwa anaambiwa kwamba mapenzi ni pesa. Pesa amezipata, lakini bado mapenzi yanamsumbua. Sijui nini ambacho mapenzi yanataka. Harmonize kwa sasa anatamani sana kapo ya Vanessa Mdee na Rotimi, na kuthibitisha hilo kupitia Insta story yake ameposti picha ya Vanessa Mdee akiwa na Rotimi na kuandika ujumbe huu hapa: "There is no way I can tell you I'm not jealous. This is life I'm working for. Tired of this single life." Hapa namaanisha kwamba hakuna njia yoyote ambayo nikasema kwamba mimi sioni wivu. Haya ni maisha ambayo mimi nayatafuta, ninapambana sana nipate mahusiano ambayo naweza nikaenjoy na mimi kama nyinyi ambavyo mnaenjoy. Nimechoka sana kuwa single. So Harmonize yupo mawindoni kutafuta mtu ambaye atafeel naye proud. Tunafahamu jinsi ambavyo Harmonize anamtreat mwanamke wake pale inapotokea kwamba amemtambulisha official kwamba huyu ni mwanamke wangu. Since Jacqueline Wolper, tukamwona Sarah, tukamwona pia yule Mwaustralia, sijui yule naye alienjoy sana maisha yake na Harmonize, lakini pia tumekuja kwa Kajala naye ameenjoy naye sana. Hivyo anatamani maisha ya Rotimi na Vanessa Mdee. Hivyo ameamua kuweka wazi kwamba amechoka maisha ya usingo, anatamani apate mwanamke ambaye anaweza kuenjoy naye kama hivyo, na akawaonesha watu jinsi gani ambavyo mwanamke anapaswa kupendwa.